Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Yaani anapokaa huwa anakuzingatia na
Kufuatilia
kukufuatilia, lakini wewe unakuwa humfikirii kwamba yeye anakufuatilia. Kaambia inawezekana Mansuri. Akaniambia Abdul, you can't say that, that the way it is. Yaani usiseme inawezekana, yani hivyo ndivyo ilivyo. So from today beware with the Mr. Lee. Kaambia okay brother. Beware Abdul. Mr. Lee is your brothers now. And when you are out with the Mr. Lee, you're going to see no one will want to sit with you or to talking with you. Wherever you're going, Google it for all your friends you know. When they hide you are out with the Mr. Lee. Even them, they never want to be with you. Anaambia hao marafiki zako wote unaowasikia, unaowaona, au sio bwana? Yaani wakisikia kwamba wewe pale kwa Mr. Lee tena kwenye kazi haupo, basi wote pia hawatokuwa na mpango na wewe tena.
na wewe tena.
Kaambia okay Mansur. Anaambia Abdul, concentrate for what I'm telling you. Yaani zingatia ninachokwambia.
Nilichokwambia
Kwambia. Nikaambia okay, thanks Mansur. Katoka kule kwenye take away ya Mansuri, nikawa nimekaa juu ya kikuta kimya. Mara saa 11:30 Mr. Lee ananiita, Abdul, mbea, prepare to go home. Kaambia okay Mr. Lee. Ananiambia nijiandae kwenda nyumbani.
home.
Nikamwambia okay, mimi sina cha kujiandaa Manisefu, kila kitu ninacho kwenye mwili.
Mm.
Basi ilipofika tunamuona anatoka ndani kule anafunga mlango, anambia Abdul, twende zetu. Kwa sababu kanikuta nimesimama na yule Mansuri yule.
Mm.
Ananiambia Abdul, oh you want to go with the Mansuri in his home? Nikamwambia no, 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 no. Mansuri anamwambia Mr. Lee, even me I'm going to go with him in my home. Mr. Lee anambia no, no, no. Abdul, he must sleeping on his home. My home is Abdul's home. Mansuri anambia Abdul, salamu alaikum. Anambia alaikum salam. Kaingia ndani ya gari, narudi zetu home, Manisefu.
Mm.
Nyumbani. Sina rudi nyumbani Manisefu, lakini ile jana yake nilivyoongea na yule Bunju kuhusiana na kuchukua hela yetu. Sasa ile hela yetu ipata vipi wakati ule unga mimi nishautumbukiza chooni?
Chooni
Sababu ilitakiwa ule unga niwe nao ili nikienda nao kule niende nao sample, lakini mimi nishautumbukiza chooni.
uwe nao.
Kaona haya poa, angalie kesho itakuwaje. Jumatano inaenda. Basi
Umerudi Mr. Lee hajasema chochote kwenye gari
hajaongea ile siku.
mpaka nyumbani,
Yote manake tumeongea sana njiani kule ofisini kule.
ofisini. Mm.
Basi anaendesha gari yake, pigiwa simu, anapokea simu, anasikiliza kimya. Mpaka tunakaribia nyumbani pale Rylands, ananiuliza mimi, Abdul, you don't have something to buy in shop? Manake tukilipita tu hilo duka, naingia kona, tuko nyumbani, hamna duka jingi.
Ingine
Anambia Abdul, you don't have nothing to buy in the shop. Nikamwambia yeah, I'm going to buy potatoes. Anambia okay, you can go. Akafunga brake, akanisubiria pale pa.
pale pale.
Mimi nikaenda nikanunua viazi, nikanunua vitunguu, nikarudi mle ndani ya gari, nikafunga tukaenda nyumbani. Anaambia your behavior, if you say you're going to buy something and then you take a lot of time. Anaambia yani wewe ukisema unaenda kununua kitu, unapokwenda huko unachukua muda kibao, lakini unasema unaenda kununua kitu pale. Nikamwambia okay Mr. Lee. Naambia let's go at home. Mpaka ndani, nikaenda zangu ndani kule. Naingia ndani namsikia ananiita kutoka jikoni. Abdul, Abdul, come, come.
Kenda mpaka kule ndani jikoni pa. Anambia, "Abdul, don't think me I blocking you to go anywhere. Me, I'm not blocking you. But the way the people of South Africa, it is me, even me, I'm in South Africa, but a different behavior with the other group of the people." Yani yeye ni South Africa lakini yuko tofauti na makundi mengine.
Mengine.
Sasa haya makundi mengine, Abdul, yana tabia mbovu. Ndio maana unaona sisi, hata mimi nikija hapa, unaona mimi naenda msikitini narudi hapa niko kwangu. Nikitoka hapa labda kuna mikutano sehemu, naenda kwenye mikutano narudi hapa nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe hapa South Africa kuna matajiri kibao wameshauawa hivi hivi kwa utajiri wao, wanaenda sehemu wanajulikana, watu wanawaua, anauawa.
Wanawapora.
Unaona Babu Sefu, au mwingine anauawa kutokana na zile biashara alizozishika. Sasa ina maana atakapoangushwa yeye Babu Sefu, yani watu wengine utazishika zile biashara.
Biashara.
Ina maana kichwa cha zile biashara kishaondoka. Sasa yeye ndo anabakia sasa anafanya zile biashara.
Shaondoka.
Yaani wana style hata za kimafia za chini kwa chini kutokana na zile biashara unazofanya.
Zifanya.
Ina maana umezihozi zote, umezikamata zile biashara. Kaniambia, "Okay Abdul, me I'm tell you."
Na ndio maana yeye alikuwa nguo yake moja tu kuvaa tu.
Hataki yani kuonekana.
Kubadilisha badilisha.
Kaniambia, "Okay Abdul, you can go to sleep tomorrow. I'm going to give you the story of the some guys rich in here Cape Town." Kaambia, "Okay Mr. Lee." Nikaingia zangu ndani Babu Sefu. Kaanza kumenya viazi vyangu nikachemsha. Tengeneza na pilipili nikawa nikala mpaka time nikasema, ah, ngoja leo nitengeneze unga kidogo wa kulala tu. Basi nikafungua unga ule nikatengeneza cocktail zangu mbili, nikawa navuta pale. Nikawasha mpaka TV siku hiyo. Manake Babu Sefu mimi nilikuwa hata muda wa kuwasha TV sina. Nikawasha TV ile nikasema, da, ngoja tu nijifili niko home, nisiwe na sehemu ya kwenda, sio.
Kwenda.
Ukitinga kodi kali iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes, we are the best, the best, the best.
Nikawasha TV nikawa naangalia TV, navuta unga wangu. Nikavuta unga nikaangalia TV mpaka saa 6. Kulikuwa na series moja ilikuwa inaitwa Zindigo. Nilikuwa napenda sana kuiangalia.
Ya South Africa, Zindigo.
South Africa, Zindigo. Nilikuwa napenda sana kuiangalia series. Basi nikawa naangalia mpaka ilipokwisha. Nikasema ngoja nipumzike, nikapumzika nikalala. Asubuhi nikaamka, kabla ya wao wote nikaamka mimi asubuhi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nikaamka. Nikatembelea kule uwani kwenye bustani bustani kule, jua ndo linatoka.
Natoka.
Nikaona kuna magugu magugu mule kwenye mabustani. Nikaenda nikachukua tools zile nikawa natoa magugu yale majani. Kwa sababu najua hii hakuna mtu wa kutoa, ni mimi.
Ni mimi.
Sasa kabla sijaambiwa ili nimeshafanya. Nikatoa, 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 toa. Kumbe vile ninavyotoa yeye baada ya kuamka kule kuswali ananiangalia mimi kwenye dirisha. Vile ninavyotoa toa yale magugu, nikatoa toa upande mmoja ule wa ule bustani ule yote nikamaliza. Nikakusanya sehemu majani yakawa yametulia. Si akatoka kwa uani akaja kule nilipokuwa mimi. Anambia, "Abdul, today you wake up with the energy, eh? That's the day you were sick, you was sleeping all the day.
But today I saw you got energy to do something. Early, early in the morning you wake up and you do what you're supposed to do. Kaambia Mr. Lee, alhamdulillah, Allah give back my energy. Kaambia Mungu kanirudishia nguvu zangu.
Nguvu zangu.
Nikamwambia okay Abdul. Today we go in Mitchells Plain. Nikamwambia okay. And when we go to Mitchells Plain, when we finish Mitchells Plain, we going Lenda here. Nikamwambia okay, inshallah Mr. Lee. Alhamisi hiyo Babsefu. Kweli asubuhi ile ile tukenda mpaka Mitchells Plain. Mitchells Plain ile Alhamisi kwenda Ijumaa ni siku ambazo zinaanza kuwa bize.
Busy.
Nda kule nikasafisha safisha, weka vitu vizuri nini, safisha safisha. Mwenyewe Mr. Lee unajua alikuwa na fani moja ya uchoraji yani. Yaani kuchora karatasi zile za advertise vitu vinavyouzwa bei nini.
Anavipunguza.
Wanachora, anakuwa na kalamu za rangi tofauti tofauti. Anachora kwenye karatasi alafu anambia Abdul, nenda kaning'inize pale. Naenda mimi nagandisha kwenye kioo za sikukuu ya Idi, vitu vyote anaandika andika yeye mwenyewe, yani bei za mle dukani ya vitu.
Photography ina maana walikuwa.
Alikuwa na fani hiyo. Basi anaandika mwenyewe vitu mule bei sijui nini nini, bei imekuwa rahisi hivi na hii bei chipa hivi, naenda nagandisha. Tukawa tumegandisha ile Alhamisi bei za vitu vya ndani, vikombe sijui nini, anachora tu mwenyewe kwa
Mkono.
chora kikombe cha chai kile na kikombe chake nini, anachora glasi, bei ziko chini zimeshuka nini, anaandika mpaka zile bei. Basi ile Ijumaa watu hivi, bwana, pale Namso vitu vinauzwa bei rahisi, vinauzwa bei rahisi, unaona watu yani mjanja fulani wa biashara.
Kibao na biashara.
Basi alipokwenda Alhamisi kule, mimi nikawa nika prepare kuweka usafi, kufuta mavumbi nini. Mpaka ananiambia Abdul, when you are not here, even these people I paid a lot of money end of the week, but they don't do nothing. When you come you see all the shelf they got dust. Anaambia hawa wala wafanyi kazi. Ukija kuangalia hapa katika siku na hivyo wakuta mashelf yote yana mavumbi na vitu vimo mule, lakini hawa sijui vipi hawa watu. Nikamwambia Mr. Lee, this is according to the manager. Manager who causes this. Of course manager, she doesn't want to telling them the truth. Sababu manager kapooza na wala wafanyakazi hawezi kutaka kuhangaika.
Kuhangaika sababu meneja mwenyewe yuko slow.
Kapooza. Sasa namwambia meneja mwenyewe kapooza. Sasa na wafanyakazi na kuwa wamepooza.
Unapoza.
Kanambia Abdul, this thing is a true. You know what? I'm going to take my sister to come here. Nikamuuliza who, akanambia Razia. She's going to come here to work. And this one I'm going to take him to the Guestville. Na anambadilisha. Nikamwambia Razia, and where he stays far away from you. Anambia not here, Mitchells Plain in Pelgon Park is not far away. Even you leave Pelgon Park to coming Rylands is far away from Pelgon Park to go Mitchells Plain town center. Anaambia kule Pelgon Park kwenda Mitchells Plain sio mbali. Yaani ukishika barabara moja tu umefika. Na Pelgon Park kuja Rylands ni mbali. Kaambia mimi I didn't know that. Anaambia Abdul, I born in Cape Town. I know all the side the Cape Town. Eastern Cape, Western Cape. Kaambia okay, Mr. Lee. Anaambia next week Monday Razia is going, she's going to be here. So I'm going to listen Razia, what is she going to say? Kaambia okay, Mr. Lee. Basi kafanya kazi ya mpaka saa 9 ikabidi tukatoka tena pale Mitchells Plain tukaenda Lenda hia dukani Lenda hia yu mpaka kule Lenda hia. Kwenda kule tunamkuta yule Shaki meneja wa kule mwenye Mr. Lee anapita kuangalia. Mimi nimekaa zangu store, sikapita kuangalia, Shaki ananifuata, Abdul, Shaki is a good manager. You can see all the shop is clean, man. All the shop is clean.
Yeah, even me I can see. Anambia, yes, you can see, Abdul. Yeah, wherever you passed is clean. But the town center also I pay a lot of money rent to put the shop there. And those people working there, they do a shit to me. Nikamwambia, Mr. Lee, don't argue with them and just try to telling them. Usikasirike kuhusu wao, waambie. Nikamwambia, Abdul, I don't have nothing to telling them. My sister, she's going to come in there to working there. Ambia, okay. But tomorrow, Friday, also, we're going to be Mitchells Plain and Lenda here, and then we come back at home. Nikamwambia, okay, Mr. Lee. Basi Alhamisi Manisefu niliporudi nyumbani, akanipitisha moja kwa moja mpaka ndani. Kweli nikafunga geti, nikafungua gari kaingia, nikafunga. Akaenda zake.